Tunawaambia majaji hawa wamefanya kinyume na Mwenyezi Mungu na wametumia fikra zao na kufuata mawazo ya Amerika, mawazo ya NATO na nchi za kimagharibi. Sisi Kenya tumesimama kidete kulinda maadili ya watoto wetu, kulinda maadili yetu na kuheshimu vitabu vya Mwenyezi Mungu. Tunawaambia majaji waliotoa uamuzi huu hatuutambui.
Tizama Tanzania wamechukua mwelekeo upi katika jambo kama hili. Tizama nchi jirani ya Uganda wamechukua msimamo upi katika jambo kama hili.
Kuna watu wanaitwa zoophiles, watu ambao wanapenda kuoa au kufanya jinsia na wanyama, watakuja na wao kutafuta haki zao za kuweza kuishi na wanyama. Kuna wanao wanaitwa pedophiles, wanapenda watoto wadogo, na wao pia watakuja kuomba wapate haki zao. Na kama alivyosema chairman hapa, mtu wa bangi atakwenda kuomba haki yake ya bangi, mtu wa drugs ataomba mawe yake ya drugs, na magaidi pia watakuja na watasema na wao wanataka haki zao.
Wale majaji nawaeleza kwa wao wanahukumu binadamu, na wakiwa wanahukumu binadamu wajue haki za binadamu ni nini. Haki za binadamu si binadamu bwana na bwana walale pamoja ama bibi na bibi wasagane.
Na ikiwa sisi ni wazazi, ni lazima tuyapinge mambo haya. Ikiwa sisi kweli twataka nchi yetu iendelee, tuyapinge haya mambo. Manake baada ya miaka 10 tutakuwa hatuna watoto wa kike wa kuolewa, tutakuwa hatuna watoto wa kiume wa kuoa.